Narejea kwa magoti kama nilivyomwendea Mheshimiwa Rais kumwombea binti yangu msamaha. Ninamshukuru sana. Nimefurahi, yani hapa nina furaha sana. Ninakushukuru sana mama. Mama, nilikuja mbele yako nikiwa na hali mbaya. Siku ile nilikuwa naumwa, lakini nikaona njia pekee ya kumsaidia binti yangu ni kukuja mbele yako mama. Na leo narudi mbele yako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ninakushukuru sana kwa msamaha wako. Hatimaye leo unajisikia furaha, niko na binti yangu. Kama nilivyoelezea mengi kuhusu mwanangu, ndivyo leo unavyojisikia furaha sana ninavyomuona nipo naye hapa. Mama, asante. Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akusimamie mama. Tunashukuru familia, familia yote imenituma tena leo. Hebu usisahau kumshukuru huyo mama, maana bila kauli yako sijui kama hapa ningekuwa nimekaa na mwanangu. Nashukuru sana, yangu ni hayo tu.
Labda mama, kipindi ambacho Niffer akiwa anashikiliwa kiliwaathiri,
Niathiri sana mimi. Mimi ni mgonjwa, nimekuwa ni mtu wa kulazwa kila siku hapa Dar es Salaam. Kwanzia amekamatwa, yani leo hii ndo najisikia eti nina nafuu, lakini mimi kula kwangu ni tabu. Pressure yangu mimi huwa ni ya kupanda siku zote na kushuka. Lakini mpaka dakika hii kuna madaktari watathibitisha hapa. Kila nikipelekwa sasa hivi iko juu, nikirudishwa iko chini, na sukari hivyo hivyo, vilikuwa nimeshindwa kubalance. Ni jana tu nilikuwa naongea na daktari akanambia, sasa mama anashindwa nikusaidie vipi? Maana ukija nakupa dawa pressure imepanda. Wakikurudisha imeshuka. Unawaza nini? Lakini yote kwa yote shida ilikuwa ni binti yangu tu. Na imani alhamdulillah sasa hivi nitaka sawa.
Una neno la kuambia vijana wa Tanzania wengine?
Ndiyo, vijana ambao ni watoto wangu kama alivyonifa, ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulipotoka. Kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya nilivyokuwa. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo. Yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana. Yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kufikia huko. Alifanya for fun kama mnavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu. Ninawaomba sana.
Ya siku ya leo ni siku nzuri, mashallah. Nimerudi kuungana na familia yangu tena, na haikuwa safari rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Kikubwa tu, mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile. Ni mwananchi tu wa Tanzania. Kwa hivyo hata wakati nafanya baadhi ya vitu ambavyo nilivifanya ambavyo vimepelekea mpaka mambo yote yameweza kutokea, baadhi ya vitu ni misunderstanding tu, lakini mimi sipo kabisa katika siasa. Ila namshukuru Mungu kwamba uchunguzi umefanyika sehemu tofauti tofauti na msamaha umeweza kupita wa Mheshimiwa Rais. Vitu vimeweza kuwa vyepesi na leo niko nyumbani. Lakini zaidi ya yote nishukuru mamlaka zote na nimshukuru sana mamangu kipenzi. Nilipata taarifa nikiwa ndani, bado sijapata nafasi ya kuona vyote maana ni vingi. Mimi mwenyewe akili yangu kwa sasa hivi bado I'm not in a mood to explain so much about anything, lakini tu nimshukuru mama yangu kwa vyote alivyofanya, kwa namna alivyonipigania kama mzazi, familia yangu kwa ujumla, marafiki zangu na Mheshimiwa Rais. Yaani kwa kifupi sina mengi ya kuongea. Sina mengi ya kuongea ila nashukuru Mungu niko nyumbani, nimerudi salama. Ni hivyo tu. Labda kama mamangu ana kitu cha kuambia, lakini zaidi ya yote niwashukuru pia Watanzania ambao waliweza kufika magereza, ambao walifanya chochote kwa nafasi yao, walioniombea salamu nilikuwa napokea tofauti tofauti. Nawashukuru sana kwa upendo wenu.
Wanajua.
Alhamdulillah, asante.
Anajisikia vizuri.
Umetoka unajionaje kiafya?
Jamani,
Mtamtupa. Sasa
mimi niko vizuri.
Kuna nini cha kuambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba Allah sallahu hakamil hakim.